Katika kuongeza thamani ya mkonge, wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Nelson Mandela cha Arusha wamekuja na mradi wa kutumia mabaki ya zao hilo kwa ajili ya matumizi mengine ikiwemo kutengeneza bidhaa mbalimbali mathalan za ujenzi pamoja na gesi asilia. Makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Anton Mshanditi ndiye ambaye amewasilisha matokeo ya utafiti huo kwa mamlaka ya mkonge ambao umefanywa na Chuo Kikuu cha Nelson Mandela kwa kushirikiana na serikali ya Denmark kupitia mradi wa shirika la maendeleo Denmark Danida.
Mujibu wa utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Nelson Mandela kilichopo jijini Arusha ni kwamba mkonge unaozalishwa hapa nchini asilimia 4 tu ndio unatumika kwa ajili ya kutengeneza nyuzi, lakini 96 zilizobaki zinatupwa kama uchafu baada ya kutengeneza nyuzi hizo. Hivyo chuo hicho kimekuja na mradi ambao utaongeza mnyororo wa thamani.
Eneo la kwanza tunajaribu kuangalia sisi tunauza nje zile kamba za nyuzi za mkonge kwenye marobota. Tunataka tuangalie ni jinsi gani tunaweza kutengeneza bidhaa ambazo zina thamani kubwa, badala ya kuuza zile nyuzi za mkonge tukauza bidhaa ambazo zinaweza kutumika kwenye ujenzi, zinatumika hata kwenye ujenzi wa maboti na ujenzi wa vitu vingine ambavyo vina thamani kubwa. Tunajua Tanzania tuna mtambo mkubwa kabisa ambao ni wa kipekee duniani wa kuzalisha biogas ambayo inatokana na takataka za mkonge. Sasa tunachokikwenda kufanya kwenye utafiti huu, tunataka tuangalie namna gani tutakavyoweza kuboresha ili tuzalishe umeme mwingi zaidi kutokana na ile biogas inayotokana na takataka za mkonge.
Tumeweza kujifunza kwa wenzetu washiriki kutoka Kenya, tumeangalia mtambo wao. Kwa hivyo tunaamini kwamba kwa kutumia modo za kihisabati tutaweza kuona ni jinsi gani tunatakiwa kufufua mtambo wetu, na hivyo mitambo yetu hasa hiyo ya kuchakata katani itaweza kuzalisha hiyo gesi ambayo kupitia generator tunaweza kubadilisha hizo gesi na kuwa umeme ambao utatumika kuzalisha zaidi katika mitambo hiyo ya kuchakata katani.
Mradi huu utaleta matunda mbalimbali kwa bodi ya mkonge, lakini pia kwa taifa, kwa sababu kama uzalishaji wa mazao mbalimbali ya mkonge utaongezeka, ni dhahiri kwamba kutakuwa na uwezekano wa kupata ajira nyingi kwa Watanzania, lakini pia na kupata fedha kwa ajili ya kugharamia miradi mbalimbali hapa nchini.
Lengo la serikali ni kuhakikisha inafikisha tani 120,000 ifikapo mwaka 2025. Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.